Kama mama yake mzazi, mama njoo mwage, badala ya kunipa mkono wa bai anachukua michanga, eti halali yako ni hii. Haya, mtoto mkubwa. Naposema hivyo sijitabirii, nakoenda na kujua, sawa, sio unabii, ila natafakari kile kitendo. Mnanisikia vizuri wapenzi? Nimekuja huku tuna kama wiki, mwezi ulikuwa haujaisha, mchungaji mwenzetu alikuwa salio la siku limesema basi. Sasa yule mwendesha ibada anasema, wachungaji haya wabasuti na kola ndio wabebe jeneza. Mimi nikajiuliza, tunabeba jeneza kupeleka madhabahuni au tunapeleka wapi? Tunabeba jeneza eti tupeleke kwenye shimo. Sasa faida gani ya kubeba wachungaji kama tunapeleka kwenye shimo? Haya wachungaji, njoni mumwage. Badala ya kumbai siku zote tulikuwa tunaambiana ubarikiwe, leo hii udongo. Heshima gani hiyo? Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie. Ndugu zangu wa Pangani, kwa gharama yoyote usimwache Yesu. Kwa gharama yoyote usimwache Yesu. Yaani hivi tunavyosindikizana kwa udongo, eti ndugu wa karibu, ndugu wa karibu, kwa udongo, kwa udongo. Lile ni udongo sasa takalorushiana, mtu anaenda kwenye ziwa la moto. Mnanisikia vizuri wapenzi? Ndio mtu ataelewa. Bwana tusaidie sana. Mungu atubariki, tutaendelea tu, tutaendelea. Bado tupo, siku bado zipo, neema bado ipo, tutaendelea. Aliyenikaribisha karibu.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Sijajua kama umeweza kutafakari kama mimi kwamba tunaambiwa kwa heri anachukua, kwamba ulitoka mavumbini na mavumbini, lakini je, utainuka? Yesu akirudi unainuka au ndio umeondoka moja kwa moja? Mungu atusaidie tuweze kutengeneza. Baada ya neno hilo, kwa ufupi tuweze kumshukuru Mungu kwa pamoja. Mwambie Mungu asante. Umeniona mimi ni wa thamani katikati ya Pangani, umeniona ni wa thamani katikati ya Kibaha Tanzania. Umetuletea ujumbe ambao umeahidi wote wanaousikia mbingu ni ya kwao. Baba Mungu, tunakushukuru, tuko mbele ya madhabahu yako takatifu, tukikumbuka kweli tumeabudu muda mrefu, kweli tumetafuta uso wako kwa kipindi kirefu, kweli tumejishughulisha na mambo yako nyakati nyingi, lakini kiuhalisia na mambo ambayo tulikuwa tukikutana nayo havifanani na safari ya sisi kuweza kuingia mbinguni. Tumekutana na injili za kututia moyo pasipo kutiwa moyo. Tumekutana na injili za kutufanya tujione ya kwamba tuko sahihi, lakini mbele zako si chochote, hatuna thamani yoyote. Tumekutana na injili za kutufanya kwamba ni wapokea baraka na miujiza na mambo yasiyofaa, kwa sababu tu kulikosa fundisho sahihi la kutusaidia kuweza kukulia wokovu kwa viwango ambavyo Bwana ukitutazama unagundua nina mtakatifu mahali fulani ambaye anakutumikia na anakuabudu katika roho na kweli. Nasi tumezipokea Bwana jumbe hizi kuanzia siku ya kwanza tumeelezewa habari Bwana wetu Kristo ya kumwaga damu yako msalabani, nasi tufanye agano lile, tukumbushane agano lile la ushirika meza ya Bwana, kwa kuonesha ya kwamba fundisho hilo linatuthibitishia namna gani tumeweza kuondolewa katika vifungo mbalimbali. Tumeendelea kuiona mauti na namna ambavyo haina nafasi kwa mtakatifu yeyote popote alipo. Na umetufundisha utakatifu ni kutubu kabisa dhambi zote.
Ni kuzichukia kutozitenda tena, ni kuzichukia na kutorudia kuzitenda tena. Hivyo ndivyo viwango ambavyo vinamhesabu mtu kuitwa mtakatifu. Lakini tukijiita watakatifu, bado kuna vitu tunavipenda vilivyo kinyume na mapenzi yako, hatujatengeneza utakatifu wetu. Bwana, na umetuonesha namna gani ambavyo mauti njia yake ni mahali penye maovu, mahali pasipo kujali wewe, mahali pasipo ajali yaliyo mapenzi yako, lakini mahali kuliko simama neno lako takatifu, mahali kuliposimama maamuzi sahihi kutokana na neno lako takatifu, mauti ukimbia na kupaacha kabisa, kwa sababu inajua sio njia yake tena, wala haistahili tena, kwa sababu inajua ndiyo mauti ya mauti yake. Ndiyo maana haiwezi kumfuata mtakatifu popote alipo. Nasi tuko mbele ya madhabahu yako takatifu, tunakushukuru Bwana siku hii ya leo, tunalitukuza jina lako kwa sababu umetuchagua Bwana, umethibitisha kututeua Mungu, umetuchagua Mungu kutuondoa kwenye mipango yote ya shetani na nguvu za giza na kutuleta Bwana kwenye ufalme wa mwana wa pendo lako, ili tudumu na uokovu milele. Ukatusaidie kulitunza neno hili sasa Bwana, kila mmoja aliyelisikia popote alipo Mungu, moyo wake ukafurahi na kuendelea kutamani kulitunza neno hili, likazae matunda Bwana katika moyo wake. Kila mmoja atamani kuyaishi maneno haya ambayo tumejifunza, ili Bwana matunda na matokeo uliyokusudia kuyapata kutokana na fundisho la semina hii mwaka huu likapata kuthibitika katikati ya watoto wako kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kwa dakika chache kabla tujamaliza kipindi chetu cha ibada, kama kuna wageni wametutembelea, karibuni mtusalimie, alafu tuweze kuhitimisha ibada. Lakini wakati wageni wakija, usisahau kuendelea kuwaalika wenzako. Ukiona mtu ambaye anakula chakula kizuri alafu anawanyima wenzake,